Mambo vipi tena mpenzi mtazamaji wa Mbando TV, na leo tutakwenda kuzungumzia jinsi gani bwana Harmonize alivyoachilia albamu yake na kusapotiwa na watu mbalimbali akiwemo Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete na waziri mwenye dhamana ya michezo Bwana Harrison Mwakyembe. Wote hawa na wengineo wengi waliweza kuhudhuria katika uachiliaji wa albamu ya Bwana Harmonize. Sasa kama tunavyofahamu, before Bwana Harmonize hajaweza kuanza kimziki, alikuwa ni miongoni mwa watoto kimuziki, tunaweza kusema ni mtoto wa Bwana Diamond Platnumz, ambaye Bwana Diamond Platnumz ndo aliweza kumsupport Bwana Harmonize katika kuanza kuimba muziki mpaka alipofikia hatua ya kuanza kujitegemea hasa katika swala zima la kimuziki. Sasa tunaweza tukasema kwamba katika uachiliaji wa album ya Afro East ya Bwana Harmonize kulikuwa hakuna msanii yoyote wa WCB ambaye aliweza kuhudhuria katika hafla hiyo. Sasa baada ya kuhojiwa wasanii hao wa WCB walidai kwamba ni waliomba kwanza radhi kwa kutofika kwao katika uachiliaji wa albamu hiyo kwa sababu ni ndugu yao, rafiki yao, mwenzao, msanii mwenzao ambaye alikuwa katika sherehe yake ya uachiliaji wake wa albamu hiyo ya Afro East, kwa sababu waliimba pamoja, walikuwa katika lebo moja, lakini Bwana Harmonize yeye alifika hatua sasa kusema ana uwezo wa kujitegemea, acha akajitegemee na ili aweze kusapoti vijana wengine ambao ni upcoming wanaoendelea kuja katika soko zima la muziki. Sasa Bwana Diamond kulionekana kama pamoja na timu yake ya WCB kulionekana bado wana sapoti kubwa ya kumsapoti Bwana Harmonize. Unajua msanii mkubwa kama Diamond ukiona amekuposti kwenye akaunti yake ya Instagram au Twitter, ujue kweli amekusapoti kikubwa sana, kwa sababu Bwana Diamond anafuatiliwa na watu wengi sana katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kitendo kile cha Bwana Diamond Platnumz kumposti Bwana Harmonize na kuandika caption tofauti tofauti, miongoni mwa caption ambazo aliweza kuandika Bwana Diamond Platnumz, tunaweza tukasema tunanukuu kwamba aliweza kuandika hivi: "Make sure you download, stream and share brand new album from Harmonize_TZ. Hashtag AfroEast available on all digital platform now." Sasa Bwana Diamond baada ya kutokufika katika hafla hiyo ya Bwana Harmonize aliweza kumposti na kuandika caption kama hiyo hapo, na ukiona na caption kama hiyo hapo inaonyesha ni support moja kubwa sana. Pia Rayvanny naye aliweza kumsupport Bwana Harmonize na kuandika "big up brother", akaweka emoji za ndege hivi zinapaa na nini na vinginevyo. Na pia Bwana Lava Lava naye pia alimposti Bwana Harmonize kwa kumpongeza, na wasanii wengine wengine wa WCB pia na wenyewe walifanya kitu kama hicho. Sasa Bwana Harmonize aka reply back akasema akashukuru kwanza kwa Watanzania wote ambao waliweza kuhudhuria katika hafla hiyo pamoja na viongozi wa kiserikali ambao waliweza kuhudhuria katika hafla hiyo. Sasa Bwana Harmonize aka reply back tena akasema, "Watanzania nashukuruni sana kwa yote mlionifanyia mpaka leo nimeweza kuwa Harmonize." Na pia akaomba radhi, akaombea radhi wasanii wa WCB, akasema kwamba ni mambo yaliweza kuingiliana na ndio maana walishindwa kuhudhuria. Kwa hiyo kitendo kama hicho hapo tunaweza tukasema kwamba kulikuwa hakuna bifu yoyote ambayo ilifanya WCB wasiweze kuhudhuria katika hafla hiyo, na vitu vingine ambavyo ni Watanzania au mashabiki tunaweza tukasema wanawaza tofauti. Hapana, ni mambo tu kuingiliana, ndio maana wakashindwa kuhudhuria wasanii hao wa WCB Wasafi. Sasa kwa habari nyingine nyingi kama hizi kalikali ambazo zitaendelea kutrend katika mitandao ya kijamii, usisahau ku comment back maoni yako, share. Pia usisahau kubonyeza maneno mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili wa kwanza kabisa kupata habari zetu pindi zinapotufikia.